Kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hata mimi naamini sana kwenye kufanya kazi vizuri. Huwaga siamini sana kwenye beef, kwa sababu hata kwenye hii hatuji tena. Kuna watu walijitokeza wakasema bana, ndo wakati sahihi wa kufanya wewe bifu ili mradi uende sana mjini. Lakini mimi nikaona alitonisaidia kitu chochote. Mwisho wa siku natengeneza jiras moyoni, watu wanawatengenezea chuki. Watu wanakuchukia bila sababu. Unaona? Kwa sababu tu akiamini kwamba huyu jamaa anafanya vitu fulani, yani unatengeneza matimu timu yasiyokuwa na faida yoyote. Mimi kwangu mimi beef hazinisaidii chochote.
Ya, kwa hiyo watu ambao huwa wanapenda training sana, wewe kwako au wakubali sana training za magomvi ugomvi, kushana maneno sio kwa maana, afu wasanii.
Training zina muda bro. Yaani ukizungumzia swala la mabifu kwa sababu yana muda, watu baadaye watakuacha na mabifu yako, wataangalia kazi zako. Je, unafanya nini? Je, unakitenda nini mjini? Umeelewa? Kwa sababu tunaona tukichukulia mifano iliyokuwa hai, kuna dogo mmoja hivi wa Mtwara huko. Nisingependa kumtaja kwa jina, ila alikuwa na kiki sana, kiki zilikuwa nyingi sana mjini.
Nani?
Sawa. Ndugu yangu tu Makonde mwenzangu.
Kidogo tu kwa niaba ya mtazamaji apate kumjua.
Ndugu yake na Konde Boy, mabifu yakawa mengi hapo katikati.
Nani Ibra?
Unaona? Sio Ibra. Kuna dogo mmoja hivi anaita sijui Amorapa sijui nani, mimi hata simjuagi.
Ah, Mora. Amora hapa bwana, si ndugu yako?
Sio ndugu yangu, mimi namjua tu nimesikia.
Ila mnatoka wote Masasi bwana.
Kwa nilivyosikia, kwa sababu sina kwa sababu nimemjulia huku, huko Masasi watu hawamjui, kwa hiyo watu wamemjulia huku.
Yeye mwenyewe anajiita mzungu.
Ndo kama hivyo, unajua siku zote yeye anajiona yeye yuko sawa. Hivyo.